Salamu tu kwa kifupi kabla sijamkaribisha mama yetu pia naye atusaidie kutusalimia watu ambao wako hapa. Mr. Ngaiza kutoka Wizara ya Kilimo, karibu tafadhali. Mpigeni makofi. Wakati huo mama engineer anajiandaa.
Jatu, nasikia sauti za kina mama tu. Narudia tena, Jatu. Asanteni sana. Naitwa Levelian Ngaiza na mimi ni kijana na miaka 19. Niliondoka jana usiku Dodoma kwa ajili ya shughuli ya leo. Bahati nzuri sana nilikuwa nikiwakilisha Wizara ya Kilimo kwenye shughuli zote za Jatu toka mwanzo mpaka leo, na ni heshima kwa Wizara ya Kilimo lakini kwa serikali kuweza kutushirikisha vizuri kabisa na kazi ninayoisimamia kama mratibu wa mkakati wa kitaifa wa vijana kushiriki katika kilimo. Hii Jatu ni sehemu ya kazi yangu. Jatu ni sehemu ya vijana mahiri makini ambao serikali inawahitaji kuweza kuwekeza na kuonesha njia na kuwa mfano wa vijana wengine Tanzania na barani Afrika. Pamoja na kuja kwa ajili ya Jatu tarehe 17 siku ya Jumanne tutakuwa Nkrumah tukihitimisha zoezi ambalo tulilianza tarehe 24 katika kanda ya Nyanda za Juu Kusini kuhamasisha vijana kushiriki katika sekta ya kilimo, kuonyesha fursa, lakini kusikiliza changamoto walizonazo na pamoja kuwapa fursa vijana wao kwa wao kukutana, lakini pia kusikiliza maelekezo sahihi makini kutoka kwa serikali yao, nini wanapaswa kufanya. Jatu wamekuwa sehemu ya matukio hayo yote na tarehe 17 tutakuwa nao pia. MC, nikimalizia, najua muda ni mali. Wakati tunajaribu kupeleka taarifa kwa vijana wote Tanzania, Jatu tuliwafikia pia kwa sababu tuko nao karibu, kwamba sasa ni wakati wao kukutana na viongozi. Walichoniambia kupitia kwa mkurugenzi wao, walisema pamoja na kwamba sisi ni vijana, hatupaswi kushiriki makongamano hayo kama vijana wengine, bali tutashiriki kwa kuwa sehemu ya ufadhili wa makongamano hayo. Hivyo tarehe 17 ambapo tutakuwa tunahitimisha katika kanda 7, mgeni rasmi akiwa Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge, Sera na Uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama. Jatu watakuwa ni sehemu ya kutupamba, watatuvalisha wajumbe wote ndani ya ukumbi, lakini pia watalipia kipindi kuwa live kwa muda wa saa 1, na pengine kwa sababu ya leo kwa furaha unaweza kuongeza masaa. Hivyo nawashukuru sana, karibu sana. Ni sehemu wanachokifanya Jatu pamoja na wadau wengine ni sehemu ya kutekeleza mkakati huo wa taifa ambao tunauendeleza kuwaingiza vijana katika sekta ya kilimo.
Tunashukuru sana kwa sababu serikali ya awamu ya 5 ni serikali ya vitendo. Kwa hivyo tamko lako linatutia moyo sana kwamba sasa kumbe kilimo kitakuwa kinafanyika kwa vitendo. Wageni waalikwa, wakati tunaelekea kula chakula, naomba sasa niweze kumkaribisha mama yetu mpendwa ambaye kwa kweli amekuwa nasi bega kwa bega, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, Engineer Stella Manyanya. Makofi na vigeregere tafadhali, na akina mama vigeregere havitoshi wakati mama yetu anakuja.
Lakini pia niwashukuru sana kwa maneno mazuri ambayo mmeongea, mmetuhamasisha, mmetuonyesha nini ambacho mnategemea kukifanya. Na vile vile niwashukuru ndugu zetu ambao walitumbuiza hapa, kundi la kwanza na kundi la pili. Wote mmetupa ujumbe mzuri na muhimu sana. Tunasema asanteni sana. Lakini wanasema shughuli ni watu. Kwa ukumbi huu ulivyojaa, inaonekana Jatu kweli, Jatu ipo. Kwa sababu kama una jambo lako la kimzamzaa, La kitapeli tapeli huwezi ukawaleta watu tena, hasa vijana wakaja kwenye ukumbi waache sasa hivi kwenda kwenye mambo yao mengine mengine, sio rahisi, sio? Kwa hiyo hongereni sana Jatu. Na kama ambavyo mmeona kwenye ukumbi huu, mimi nikiwa mama wa vijana, na akina mama mara nyingi wanakuwa wameshayaona mengi. Kwa hiyo hekima na busara mara nyingi inatulinda sana katika kutafakari jambo. Mlipokuja ofisini kwangu mkanielezea namna gani Jatu inafanya shughuli zake, nilifurahi sana, nikaona kwamba sasa tuna watu ambao wana maono. Lakini nikasema pamoja na hayo, akili ya kuambiwa changanya na yako. Nikasema mimi naibu waziri naenda hapo, kumbe naenda kwenye jambo ambalo lina mkorogo, kesho nitamwambia nini mzee wetu mzee Magufuli? Niliamua nifike nitembelee kwanza, niwafahamu akina Jatu ndio nifike, lakini nikakosa nafasi. Nikamwagiza mkurugenzi wangu mtendaji wa TEMDO ambaye nafahamu na yeye ni mtaalamu wa masuala ya kilimo awatembelee. Baada ya kufika ameandika taarifa ambayo imeniridhisha na ndio maana leo nimefika.
Kwa ujumla wake, mimi nilivyoona hawa vijana walioanzisha hili swala la Jatu ni vijana ambao wamejitoa sana. Ni eneo ambalo ni zuri, linaajiri vijana karibu zaidi ya 200 na wanafanya vizuri kwa sababu wanakifanya kilimo kwa vitendo na wanaitekeleza ile dhana ya kusema kwamba kilimo kinatakiwa kiwe ni kilimo biashara. Lakini pia nimefurahi kuona kwamba wao wamejishirikisha pia katika shughuli ya viwanda ili kwamba wanapokuwa wanazalisha mazao ya kilimo yasiishie kwenye kulima na kuuza mazao ghafi, isipokuwa wanataka waongeze thamani kwa kutumia viwanda ili wanapokuwa wanalima na kuprocess vyakula vyao waweze kuuza vyakula ambavyo tayari vina thamani. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kuweza kujenga viwanda kwa ajili ya kuchakata mazao ya kilimo.
Kwa jumla hii miradi inasaidia sana, kwa sababu sisi kama watu wa ulinzi tunaamini miradi kama hii inasaidia sana, kwa sababu vijana wengi ambao walikosa kazi, ambao huenda wakajiingiza mambo ya kihalifu, basi wanapata kuajiriwa. Huu mradi umeajiri watu wengi sana. Kwa hiyo kwa ajira ambazo wanazopata hapa zimetupunguzia sana uhalifu, lakini pia inakuwa inasaidia kwa maendeleo ya vijana, kwa sababu vijana wengi wanategemea ajira ndogo ndogo. Sasa kama ajira ndogo hazipo, basi wanajiingiza kwenye uhalifu. Kwa hiyo ukiona uhalifu kwetu umepungua sana, ni wawekezaji kama hawa wanatusaidia.
Kimsingi mradi huu wa Jatu, kwanza kabla sijaanza kuzungumza yale mafanikio kwa upande wa baraza la madiwani na mimi nikiwa mwakilishi wa wananchi, tuliupokea kwa mikono miwili, tukaunga mkono, tukawakaribisha. Na baada ya hapo Jatu wamefika eneo hili, lilikuwa ni pori, wametumia gharama kuhakikisha wanasafisha eneo hili, na leo hii tumefika mahala hapa na wananchi wanakuja kuona mafanikio ambayo yameonekana wazi kwamba Jatu wameanzisha kilimo cha kisasa na kilimo ambacho kinaonekana wazi, na mahali ambako kwa sasa tulipo mahindi yameonyesha wazi kuwa yameanza kubeba, kwa tu kwenye mafanikio kwa ujumla. Lakini pia Jatu niseme ni tumaini jipya kwa wananchi wa kata ya Matui na kata zingine na wilaya ya Kiteto kwa ujumla, kwa sababu wameweza kuajiri vijana wengi kufanya kazi katika eneo hili, na vijana hao wameweza kupata vipato, na mpaka leo na mpaka sasa tunavyozungumza bado vijana wanaendelea kuajiriwa na Jatu kwa ajili ya shughuli za kilimo zinazoendelea katika eneo hili.
Wanajatu wamefanikiwa sana kwa sababu wanakwenda na dhana ya mnyororo wa thamani. Wanalima, wanachakata, wanatafuta masoko na wanauza bidhaa ambazo zimeongezwa thamani. Lakini sambamba na hilo, wanatengeneza ajira kwa vijana na kuwahakikishia vijana kwamba kilimo kinaweza kikawa ni sehemu ya maisha na kilimo kinaweza kikawa pia ni biashara. Kwa hilo kwa kweli ninawapongeza kwa hilo. Lakini pia eneo hili ni eneo ambalo lina wakati wa mvua lina uwezekano wa kupata maji ya mafuriko.
Kwa hiyo kuna haja basi ya eneo lao kuhakikisha kwamba wanalitengenezea tuta ili lisiwe linafurikwa maji ambayo yanaweza kuharibu mazao. Lakini namna nyingine pia, eneo hili walilopo, pamoja na kwamba kipindi cha masika linakuwa na mvua za kutosha, lakini kipindi cha kiangazi ni eneo kame. Sasa ni vizuri kukawa na mchakato wa makusudi wa kuvuna maji ya mvua, ili kwamba maji hayo kipindi cha masika wanayavuna ili yasiwaletee mafuriko, na kipindi cha kiangazi wanatumia maji hayo hayo kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji. Lakini pia kwa kuwa wanazungukwa na jamii ya wakulima na wafugaji, na hasa wafugaji, wakiweza kuyavuna maji nje ya maeneo yao yatawasaidia hata wafugaji wanaowazunguka kwamba kipindi cha kiangazi waweze kupata maji kwa ajili ya mifugo yao, na kwa jinsi hiyo watakuwa wanatimiza ile dhana ya kuwashirikisha jamii na kuwa na jukumu la kuweza kuishirikisha jamii inayozunguka. Kwa kitaalamu tunasema social corporate responsibility.
Changamoto tulizokumbana nazo, shamba lilikuwa ni jipya, kwa sababu mvua iliponyesha ilikuwa ni mvua nyingi. Iliponyesha iliondoa udongo wote, yani ilisafisha shamba heka 120 ambazo tulikuwa tumeshalima kwa ajili ya upandaji. Mvua ikaondoa udongo wote, ikabidi tuanze upya. Na baada ya kuanza upya kulima tena mvua ikanyesha. Sasa ile mvua ikanyesha ikawa inatengeneza zile njia zake. Zile sehemu ambazo zimeonekana ni njano njano ni maji yalikuwa yanapita. Kwa hiyo yakawa yameondoa rutuba yote. Kwa hiyo rutuba ambayo iliyopo sio nzuri, ndio maana mahindi yamekuwa yametofautiana upande mmoja, upande mwingine ni mazuri.
Kwa sababu haya maji yana mkondo huko hapo chini unapoona kana kama muinuko mahali ambako unapakana kuna mkondo wa maji mkubwa tu.
Maji ya kutoka nje hutakiwi kuyamanage ndani ya shamba kwa sababu yanakuwa tayari yameshafika. Sawa. Unatakiwa ujaribu kwa kiasi kikubwa kuyamanage kule yanakotoka. Sawa. Sasa hapa kwa mfano, kama tukisema kwamba hatutaki maji haya yapite hapa kwa sababu yanatuharibia ardhi, kwa sababu ukiangalia hii ardhi ni kama vile iko flat, hiki ni kama imekuja tu, sio korongo ambalo ni la muda mrefu, na kuna uwezekano hii kitu ikajifukia, yani ikawa ikapotea.
Kabisa, ni juzi ikaondoka kabisa,
Kwa hiyo inabidi kuangalia kwamba maji haya ili yapite hapa ambayo yalikuwa hayapiti siku zote, yamechepukia wapi? Sawa. Kwa hiyo tunayafuata na hili korongo moja kwa moja mpaka kule yaliko anza kuchepukia kuja hapa. Kwa hiyo pale alipoanza kuchepukia ndio tunafanyia management pale. Kwa mfano mheshimiwa diwani hapa ananiambia haya maji yana njia yake ya asili ambayo haiko mbali na hapa na sio hii.
na sio hii.
Kwa hiyo tunakwenda kufanya investment kule.
Jatu oye! Uwekezaji oye! Sasa kwa sababu leo tumekuja kwa jambo moja kubwa, Super Dinner ya Jatu. Na naamini wengine leo nyumbani walivyotoka hawajala, kwa sababu walikuwa na hamu ya kuja kwenye Super Dinner ya Jatu, na hasa mimi mwenyewe. Leo mimi nipe sahani 5. Na vile vile kuna ule msemo umesema kwamba kula ulipwe, kwa hiyo nitalipwa. Hayo ndio mambo mazuri ya Jatu. Sasa ndugu zangu, katika kusikiliza yale yote ambayo nimeyazungumza, mimi niseme tu kwamba hiki ndio kilio chetu kama nchi. Kwa muda mrefu sisi wenyewe kama Watanzania tumekuwa hatujitokezi katika kubuni mawazo mazuri, pamoja na kuwa na rasilimali nyingi tulizonazo ikiwemo ardhi. Tumekuwa sasa hivi na vijana wengi ambao wamemaliza vyuo kwa fani mbalimbali. Na lengo si tu kwamba eti mtu msomeshe halafu asubiri ajira. Kwa ulimwengu wa sasa tayari kumeshakuwa na uelewa mpana wa sisi kuweza kuanzisha shughuli zetu zitakazoweza kutoa ajira kwetu sisi wenyewe na kwa wenzetu. Kwa wale ambao hawataki kuanzisha shughuli watakuwa ndio wafanyakazi. Sasa unakuta kwamba kulikuwa na hali ya uoga fulani, lakini pia kutokuaminiana. Jambo likianzishwa na wenzako, tena vijana, unajiuliza mara mbili, hivi hawa kweli hapa lazima kuna kutapeli hapa. Mtu anajiuliza mara mbili, anaenda anakimbia, anaenda anakimbia. Tumekuwa hatujiamini. Lakini Tuone tu hata tulivyokaa hapa. Mnaweza mkaona kwamba sasa hivi wanaoendesha uchumi wa nchi hii asilimia kubwa, hata kwa hicho kiwango kidogo kidogo, ni sisi wenyewe wenye asili ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nafurahi kuona kwamba yale ambayo tunayazungumza kila siku, yale ya kusema kwamba fanya unaloweza, liwe ni la cherehani ndogo, liwe ni la shamba dogo, liwe ni la kiwanda kidogo, hiyo ndio safari ya kwenda kwenye uchumi mpana na mkubwa kwetu sisi wa Tanzania. Hatuna shida tena ya vijana kwamba hawana uwezo. Vijana uwezo wanao, mawazo mazuri wanayo, wanachohitaji ni kusukumwa kidogo tu. Sasa kwa uzoefu wangu wa mambo ambayo mara nyingi tunayapokea kutoka kwa wenzetu na kurudi kwetu, sisi ambao tuko kwenye ofisi zile za kiserikali, mara nyingi tumekuwa hatuna imani sana na wale ambao wanakuja na mawazo mapya. Na kwa sababu hata sera au baadhi ya sheria zetu zilitungwa wakati huo haya mawazo mapya hayapo. Kwa hiyo unakuta hatui flexible katika kuyapokea hayo mawazo mapya na kuyawezesha ili yaweze kutimia. Mmezungumzia masuala ya kwenda kujiunga kwenye hiyo stock market. Mmezungumza hapa tunataka tufanye nini, tufanye nini. Lakini unaweza kukuta sheria za hao wala haziwezi kuwakubalia hicho mnachokitaka. Sijui mwenyewe leo hajapata nafasi ya kuzungumza, nimeambiwa naye yuko hapa. Unaweza kukuta sheria zao na strategy zilizopo tofauti na hali halisi ya mawazo yanayokuja, mawazo mapya. Kwa hiyo mimi niombe kwamba kwa upande wetu sisi sasa, serikali pamoja na taasisi zetu, lazima tuondokane katika kuwa na hali ile ya kujifungia kwa yale mawazo yetu ya asili tu. Lazima sasa tuende haraka kwa kupokea mawazo mapya na kuyasaidia, hata kama ikibidi kurekebisha sheria na kanuni ili kuweza kupokea haya mawazo mapya. Hawa ni kampuni moja tu ambayo sasa inajitokeza na hayo mawazo mapya, lakini zinaweza zikazaliwa kampuni nyingi nyingi kabisa na katika fursa za aina tofauti tofauti. Kuta mtu anatembea akienda benki, anaambia kwamba labda leta kwanza dhamana, hiyo dhamana hana, anazunguka anaenda kushoto kulia, kushoto kulia, matokeo yake anakata tamaa, anaona kwamba labda basi bora nirudi kwenye hizi ajira. Na hizo ajira zenyewe hazitoshi, kwa sababu ili walipe watu lazima kwanza uwe una hela ambayo itawezesha kulipa hiyo mishahara. Kwa hiyo mimi naona kwamba huu ni mwanzo mzuri. Najua wapo wengi ambao wamethubutu, lakini leo tunaizungumzia Jatu. Nasema Jatu mmefanya mambo mazuri makubwa, hongereni sana. Nakumbuka wakati tunaanza haya mambo ya ubinafsishaji, kuna makampuni mengi tu ambayo baada ya kubinafsishwa yaliuza hisa. Wakati huo hata pengine wengine tulikuwa hatuzijui vizuri. Nunua, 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 shilingi ngapi? Nunua 27, sijui chini kabisa 27, sijui. Wote hao tunaoona wakubwa wakubwa wako wanaendesha hayo maviwanda, asili yake walinunua hisa. Ni kwamba sisi tulichangia mtaji kwao. Leo Jatu anakuja na mawazo mazuri, tuna hofu gani ya kuchangia huo mtaji? Kwani tumewachangia wangapi ambao na wenyewe waliingia mitini hivyo hivyo? Tena wengine hata makampuni yao hatuyajui yaliko, si ndivyo jamani? Basi bora waingie nazo mtini hawa Jatu tunaowajua ni watoto wetu. Japo mimi naamini hawatafanya hivyo. Afadhali mtu kama mimi mwenye umri mkubwa, mimi nikiingia mtini pengine siku zangu za kwenda mbele sio nyingi sana. Nyinyi mkiingia mitini bado vijana, mtapata shida, mtasota, yaani mtapata tabu sana. Kwa hiyo ninachoomba, mlinde heshima yenu, Swala la uaminifu ni muhimu sana. Lakini pia unaweza ukawa una mawazo mazuri, lakini hayo mawazo mazuri pengine umescreen hukufika mwisho. Mmetafakari, mmemaliza wenyewe ukasema hapa ndio tumefika, mawazo mazuri. Lakini akija mwingine anaangalia anasema hapa kidogo bado kuna kasoro. Kwa hiyo niwaombe JATU, msijifungie. Muendelee kujifunza kupitia taasisi mbalimbali za serikali. Tunazo taasisi za kitafiti, msijifungie peke yenu, mzifuate, mshirikiane nao. Tunazo hizo taasisi za kibenki, mshirikiane nao. Lakini hata mashirika mengine ya umma yalikoanzia, yalifanya shughuli zipi, mshirikiane nao. Mmesema nyinyi mnataka kuwa ni taasisi ya umma. Sawa kabisa kwa definition yenu. Mmesema kwamba kwa sababu tutakuwa ni wengi na wananchi hao watanunua hisa, kwa hiyo hii ni taasisi ya umma. Lakini ukifuatilia huko watakwambia taasisi ya umma, hapana. Nyinyi kwani mko kama TANESCO, serikali ndio imewekeza na wananchi, yani kwa niaba yao, au ikoje? Nyinyi kwa nini mmesema sio sekta binafsi? Kwa hiyo kuna mambo ambayo lazima muyaangalie kwa kina, muyatafakari, muyawekee mipaka yake, na nyinyi kuweza kujisema kabisa kwamba sisi ni umma katika misingi ipi kwa uwazi kabisa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba nia ni njema, mawazo hayo ni mazuri, lakini kwa sababu hizo definition nyingine zimekaa kisheria, lazima na nyinyi muendane na mfumo wa kisheria ili msimame vizuri. Mimi niseme tu kwamba tutashirikiana na nyinyi wakati wote sana. Lakini nimefurahi kuona kwamba hata nyinyi wenyewe mlizaliwa kipindi hiki cha awamu ya 5 mwaka 2016, sio? Kwa hiyo nyinyi ni matokeo ya awamu ya 5. Na ndio maana itakuwa ni aibu kama sisi upande wa serikali hatutawaunga mkono nyinyi. Kwa hiyo niliona niseme hayo machache, japo sio machache sana, lakini niombe kwamba sisi sote tulioko hapa tuko wataalamu wa aina tofauti tofauti, kila mmoja kwa uwezo wake alionao, hata kama ni mdogo kiasi gani. Tushirikiane katika kuboresha hayo mawazo kama tunaona kwamba kuna changamoto, lakini kwa lengo la wazo hili lisife. Kwa sababu kuna mawazo mengine mazuri mtu anayafikiria kama saa hizi jioni, akienda kulala usiku, akikoroma, akifika asubuhi lile wazo limeshakufa. Hili angalau limeishi mpaka kipindi hiki, mpaka mifano tunaiona. Kwa hiyo niwaombe sana tuwe ni wale ambao sasa tutakuwa tunayalea mawazo yetu. Wanasema kwa taarifa, tafiti zilizofanyika sehemu nyingi duniani, lakini nichukulie mfano wa Tanzania. Katika mawazo 10 yanayozaliwa kwa ajili ya masuala haya ya kibiashara, unakuta kwamba
Leo na sasa tuijue yakini, chombo kilichoamua kuzika umasikini.
mawazo kama 6 hivi yanakufa hata wiki haijafika. Mawazo 4 yanaendelea kidogo, labda kama mwaka hivi, alafu pengine unakuta 3 au 2 yamekufa. Halafu unaweza kukuta pengine 2 tu ndio yanatimia kuwa wazo mpaka likajenga kuwa kazi halisi.
Dau wanalovukia ni kilimo chenye shani.
Kwa hiyo sisi tuone kwamba sasa hili wazo kwa sababu linatoka mwaka 2016, ina maana limehimili, limevumilia mpaka leo sasa mwaka 20.
Epuka umasikini, Jatu itakutamia. Jatu naielezea maana muijueni, jinale linavutia, busara limesheheni.
Hongereni sana. Na tunaendelea kuwakaribisha sana katika support yoyote ambayo mnaona kwamba wizara yetu itaweza kusaidia.
Jenga jema yako afya, tufishe umasikini. Epuka umasikini, Jatu itakutamia.
Lakini pia niko na katibu wangu anaitwa Dada Mage Hall. Simama kidogo Mage wakuone.
Wanachama ingia sakosi uwe kundini, gawio tajipatia mwaka kifika mwishoni.
Ni katibu wangu mzuri, mchapakazi. Anaenda na wakati. Hata na mimi ndio maana ananifanya nakuwa kidogo wa kisasa kwa sababu yuko vizuri.
Daraja la kukopea lipa bila riba ndani.
Lakini pia na yeye kuna mjasiriamali mdogo naye amekuja kujifunza leo.
Epuka umasikini, kutamia.
Anaitwa Hope. Hope, simama kidogo na wewe. Sijui utaweza.
Kwa Jatu hisa chukua uingie ulingoni, fursa kuchangamkia usijiweke pembeni.
Huyu ni binti yangu. Nikamwambia twende na wewe ukasikilize. Kwa Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa kumruhusu, maana mngeweza kumwambia leo usiingie hapa.
sio kwa kuchechemea, hima kuwa shughulini. Epuka umasikini, Jatu itakutamia. Shamba utajikodia, kumiliki ni auni. Jatu itakulimia bila msongo kichwani. Mazao kukuvunia yahifadhiwe ghalini. Epuka umasikini, Jatu itakutamia. Kuchakata ipo pia, kuyaongeza thamani. Jatu utaiuzia kwa bei utotamani. Pale utapoamua fedha tia mfukoni. Epuka umasikini, Jatu itakutamia.
Ben Paul, mambo fresh mzima.
Poa poa, mambo vipi? Mzima kabisa.
Kwa sababu gani leo umekuja kusikiza fursa ya kilimo ndani ya Jatu? Hebu tupe siri.
Kwanza mimi mwenyewe nalima. Kwanza nalima sasa hivi labda ni mwaka wa 3 au wa 4. Nalima na nimeona si vibaya kuja kujifunza, kupata knowledge zaidi, kuangalia pia mianya mingine ya kuwekeza. Elimu haina mwisho, anasema elimu ni bahari. Kwenye kila kitu lazima kuna watu wanajua zaidi, kuna watu wana experience zaidi, kuna watu wana mbinu mpya.
Ushasikia fursa nyingi sana kuhusu Jatu na wanawekeza Kiteto, kilimo cha umwagiliaji mara 2 hadi mara 3 kwa mwaka. Hii fursa umeichukuaje kama diwani kwenye kata yako?
Kwanza kama nikiwa kama kiongozi ambao naongoza watu, tunafanya fursa mbalimbali hata katika kata yetu. Ina maana tunafanya mambo ya maendeleo hasa pia upande wa kilimo, na tuna afisa kilimo ambaye anashughulikia na mambo mbalimbali, na ndio maana nimepata nafasi ya kuja na kushiriki ili kuona kwa namna moja au nyingine tunaweza tukaviboresha vikundi vyetu ambavyo vinafanya vilimo kwa pale Kijichi, kwa sababu Kijichi ni mjini. Kwa hiyo wanaweza wakawekeza kwa kupitia Jatu, lakini kwa mradi huu ambao unafanyika kule Kiteto.
Utawaambia nini leo labda vijana ukishafika kwako kwamba umeshaona fursa ya uwekezaji pia?
Si vijana tu, lakini pia hata wananchi wenzangu wa kata ya Kijichi kwamba Jatu ni sehemu sahihi kwa watu kuwekeza. Tumeona mnatoa mikopo ambayo haina riba, lakini pia watu wana uwezo wa kununua hisa, lakini mtu anaweza wakaorganize kwa maana kama kikundi na wakaja kuwekeza Jatu kama mnavyosema kwamba invest with us.
Brother, mambo?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Patrick Kusiga, ni mkurugenzi wa Kusiga Industries.
Aha, okay, sawa sawa. Tumeona kuna fursa nyingi zimetokea. Fursa gani hasa wewe imekuvutia zaidi kupitia hizo fursa?
Mimi imenivutia Jatu Kilimo. Hii fursa kwamba unaweza ukawa mjini na ukawekeza pesa na Jatu akalima na baadaye ukapata faida. Naona ni fursa nzuri sana kuliko kuwa tu unafanya we mwenyewe, wakati mwingine hauna utaalamu, uwezo ukapredict ukajua ikoje, lakini hii kwa kuwa kuna umwagiliaji una uhakika wa kuvuna.
Mimi nashukuru kwanza, nimeona ni fursa ambayo inasaidia watu kuwa na uhakika wa uzalishaji, kwa sababu katika kilimo kuna changamoto kubwa sana ya riski ya uhakika. Kwa mfano kwenye kilimo cha mpunga, issue ya umwagiliaji ni kilimo cha uhakika. Lakini pia kuna changamoto, kuna fursa kubwa niliyoiona kwenye Jatu ni kwamba kuna watu wanakuwa na ardhi, watu wengine wanakuwa na nguvu za kulima lakini wanakosa mitaji. Sasa nilichokiona kilichoongezeka hapa ni kwamba unaweza ukawa na ardhi, unaweza ukawa na nguvu lakini huna mtaji. Kwa hiyo hii inawasaidia wale ambao wana hivyo vitu wanaweza kupata mitaji kwa masharti nafuu. Mmesema zero interest, yes, ambayo inawasaidia. Lakini kubwa zaidi ni kuwaunganisha hao wakulima na ule mnyororo wa thamani.
Kwa kuwa nimepata hii fursa, na mimi nitakuwa balozi kwa watu wengine kuwaelimisha na ili waweze kuelewa zaidi kuhusu Jatu.